In the 48 rules of power, there's a rule that says, crush your enemy completely.
Right here with me is DJ Fatxo. Mambo vipi?
Mzuri.
Let me just start by asking, umekuwaje?
Siwezi sema nimekuwa poa, but the fact that na exist na niko uhai, nashukuru Mungu niko poa.
Yeah. Na your mental health imekuwaje as well?
I would say everybody else expects me nikuwe siyuko sawa, but God's grace and mercies have been sufficient kwangu. I'm okay, as you can see.
Yes.
I am okay. Yes.
Let's talk about lessons zenye umelearn from the experience that has yenye imekuwa ina involve wewe.
Nimesoma lessons mingi sana, but among them ni kama you need to choose your friends wisely. That is one of the main lessons yenye naweza taka watu wajue. You just need to choose your friends wisely. Yes.
By that do you mean kuna mabeshte walikutoka?
Of course, there are people who ran away because they thought I was guilty as per how it was being said. So na kuna wengi sana wenye wali remain. Actually wengi ni wenye walikaa. Most I wanna thank all the club investors, wengi wao wamenipigia, wamekuwa na mimi kwa hii safari yote. All the people wengine ni familia. And one thing yenye naweza kuambia kama venye Deputy President aliwahi sema siku moja, of all the things you do, unafaa tu ukumbukange familia yako na unaiweka mbele kwanza. Yeah.
By talking about family, family yako imereactaje to all this?
They've been with me, wameniombea. Mamangu amekuwa na mimi for 2 months, sasa asharudi shags. Tumekaa naye until DPP akapatiana hiyo karatasi. So we thank God because the family has been there for me. Yes.
You've mentioned kuna mabeshte wamekuwa na wewe, family has been there for you. Who is that one particular person amekuwa die hard and aka stand by you?
I wouldn't want to mention names because nikimention itakaa sikuwa na effort ya wengine. I just want to thank them at large. Wote, whoever has been there for me, they know themselves. God bless them so much. Yeah.
Let's talk about music. Your music comeback. How are you planning it?
One, I'll say I always see these on social media all the time. If I happen to post anything, they're like, hey, tunataka tukuone kwa hiyo mugithi, tukuje tukuchape na mawe, wako na threats and everything. Tell us when is your next show. One day, in the Bible, as we read, kuna wakati Yesu alisema, a man shall not live by bread alone. I've only sung for 2 years. Na kama sababu hii vita yote hii ni vita ya talent. Hii si vita, kuna justice yenye ilikuwa inatafutwa. In fact, kama kuna justice ilikuwa inatafutwa, ni yangu nilikuwa natafutiwa, manake Kenya ilisemekana Kasarani ndio imesemekana huku kwingine. Sasa kuanza kusema ati mimi nimepita huku ndo nifiche justice. So the fight, the reason unaona hata after nimekuwa exonerated, I am vindicated, they are still harsh and bitter. You know why? Because I'm out, because they expect me to stand again. Of course, I am a lion. Mimi si mtu wa kukufa moyo hivyo hivyo. Ati juu sasa ati mumenitroll na uongo. Ingekuwa ni kitu ukweli naweza sema, naweza hata ogopa sana. But hizi all this ni uongo. Hii ni vita ya talent yangu. Hii ni vita ya baraka zangu zenye Mungu amenipatia. So nitasema a man shall not live by bread alone. It's not a must for me to continue singing. I am a professional DJ. I can get back to DJing. I am a football commentator. Naweza kuja huku niwaombe kazi munipatie nikuwe commentator. I am a news anchor. I can do it. I am a fashion designer. I am a music producer. I can do a lot of things. And away from that, I am also a businessman. I can always go and settle and do business. Wewe unaimbanga, but you look so good. So it means You just don't have to do that same thing that you used to do for you to survive. So about my comeback, I might come back in so many ways zenye zitawashtua nyi wenyewe. Yes, and it's not a must for me to come back nionekane tena. Juu pia naona people are very fake. Watu ni fake huku nje. So wakishajua kwanza wanakusaidia na kitu fulani, ati wanakufuata. So I'll give you this as a, I don't know if I'm gonna call it a parting shot, yeah? But I'll tell you this. Sana sana Wakikuyu wetu wakiamka asubuhi mapema wakati wa elections, hawaendangi kuvote ndio mtu aingie, mtu fulani aingie, wanaendanga kutoa. Watu wako na wivu sana. People will put you down just like that. Watu wakiamka kuvote wanasemanga tumeenda kutoa fulani, si tumeenda kuchagua fulani. Wanaendanga ndo waone pale penye walikuwa ni wao tu wenye walikuweka hapo, na wao tu ndo wenye wanataka kukuweka chini, na hakuna kitu umewafanyia. In fact, all these people who hate on us, most of them hata hawajai tuona na macho. Kwa wenye umetuona na macho, they love us so much because wanajua what type of people we are. But hao wote wenye wanaongea wengi, they don't know us. So what I can say is, njia ni mingi, Mungu ako na njia mingi, na we believe and trust in him.
And does that mean uta turn down bookings zenye watu wanataka uende perform?
One, I can say nimekuwa na bookings mingi zimekuwa cancelled. Show ya Australia, nilikuwa na show ya US, though tuko in terms now, niko na show ya UK, nilikuwa na show ya Qatar na zote zimekuwa cancelled. So saizi I also need time to re-strategize. If I'm back to the industry, you'll all know that I'm back, because I didn't call them. I didn't used to call them wanibook. They used to call me wanibook. So the same same God who had given me that favor ya ati wao wananipigia simu, Mungu hajakufa, Mungu yuko. Yes.
And how would you say, how much has this affected your career?
It has really affected it to zero, to back to level zero, because right now, yes, I might be having a name. My name is still there, DJ Fatxo, because everyone knows DJ Fatxo. And maybe haters can say, we don't know you. Juu kuna wengine, there are people who hate and they make us, they build us day in, day out. But jina iko, but jina inafaa kutoshana na mfuko. For the 3 months, sijakuwa nikifanya kazi yote, sijakuwa nikiingiza pesa yoyote. So when the name is there and the pocket is still low, it means the name is not there, neither is the money. So it means you're not there. So I'll just have to do the magic and still talk to that God mwenye alikuwa amenisaidia kitambo, venye tu alikuwa amefanya miujiza zake azifanye tena. We will get back stronger and in other ways also. Yeah.
And even talking about the wealth, by the way, kumekuwa na rumors that you're being bankrolled, you're being funded by a tycoon. Umesisikia hizo rumors?
Of course nimesikia, but si mmoja tu ajitokeze. Kwa nini wanashindanga wakiandika vitu za uongo? Si waonyeshane. Naona mwingine anasema sijui walikuwa wamepatana hapa ati wanataka kunisaidia na pesa. Oh God, let me tell you something. I don't have a lot. Na saizi nimebaki sina pesa completely juu ukikaa huko kazi for 3 months, yeah? Hauna pesa of course. But Mungu hajaiacha nilale njaa. Mungu amekuwa provider wangu. And all credits zinafaa zirudi kwa Mungu. No wonder Mungu aliondoa hao watu wote fake kwa maisha wangu, ndo aachwe yeye peke yake ndiye mwenye nitaishi kusifu nikisema yeye hakuniachilia akiwa peke yake. So about tycoons niliona hadi wakiandika wengine ati the deputy president Gachagua ati enda umuulize ama hata ananijua ama hata ashainiona. He's never even seen me. Yeah, but Mungu ni mwema. Ni what I can say is that grace, that favor, that it's sufficient to me. That itself is sufficient to me. Hiyo ndo inafanya waone. Yani ukisikia ukisema kuna Godfather, wanafaa waondoe hiyo father, although hiyo father tu ndo God. So kuna God na yeye ndo father, yeye ndo ako na mimi, na yeye ndo Godfather wangu na amenishikilia na sidhani ataniachilia. I knew even before all these things, yeah, I am so spiritual despite the fact that I sing Mugithi. I knew that I love God so much and he loves me so much, but I didn't know he loved me this much. Because to be very honest, through my story, Through my story, it's either uone shetani ama uone Mungu. Juu wale wenye wanadanganyana wakisema mimi niliua, wao watasema hiyo ni ushetani, ni sacrifice si ndo wanaandika ni sacrifice imefanya afike hapo. But to those who believe in God, please let their hopes not get down. Acha hopes zenyu ziende juu zaidi, because I have seen God through this. And most people, the believers, ni watu wengi sana wamekuwa wakiniombea, wameona Mungu kupitia hii situation yangu. Wakati kila mtu, dunia mzima imenyamaza, Kenya mzima imenyamaza, all you writing down is justice for Jeff, arrest DJ Fatxo. Mungu naye anakataa na mimi hadi hata sishikwi. Do you think niko na nguvu ya kuongea tina toka huko juu? Hii kitu imefika hadi kwa president mwenyewe, imefika hadi kwa deputy president, imeenda CS Kithure Kindiki ameorder nikuje nishikwe, imefika kwa homicide, director wa DCI mwenyewe amekuja kwangu kuniuliza maswali mimi. Do you think niko na pesa ya kupea hiyo system yote? Wapi? Mtu ameimba miaka 2. Watu wetu wanadanganyangwa na vitu ndogo sana. Wanaona tu lifestyle tunaishingi, wanadhani uko na pesa mingi sana. Manake, for instance, I'll give you an example. Lifestyle ni flashy. Ukiangalia sasa tuseme gari zangu, mi niko na gari mbili. Niko na gari moja Subaru Forester, hiyo nimeishi nayo. Niko na gari ingine Mercedes Benz. Mercedes Benz kwanza wakati nilinunua, stories zilitokea mingi sana ikisemekana nimebaiwa Mercedes Benz na Sabina Chege, right? Vita yangu nitakwambia, hii vita si kenye mlikuwa mnadhani, it's away from that. Yet wao hawajui hata hii gari hujanunua pesa yote cash. And a big shout out to Kasoko, because Kasoko wamekuwa na mimi, yani wamenivumilia, niko na pesa yao yenye na wao, na hata hawakunipatia pressure ati nishinde nikiwalipa. Saizi hata ndo tunaongelea venye nitaendelea na kuwalipa. But I can tell you something, watu walianza kunitafuta na njia mingi sana. Mi after nimeingia kwa industry, everybody who knows me, they can attest. Niliingia kwa industry, nikahit. Kuhit, after wameona nimehit, wakasema naandikiangwa nyimbo. Unasikia? That was the first fight. If somebody wants to kill your career, that is what they say. Because yes, wanasikia unaimba, but sasa wanataka kuonyeshana sio wewe, kuna mtu mwingine. How many songwriters do you know? How many people do you know wameandikiwa nyimbo? Ilifika place hadi nikamwambia, oh yes, nilikuwa naandikiwa na mtoto haishingi kucrawl. Right now I write my own music and I do it professionally. Na in fact ukikaa hata wewe uniambie uko na music uko nayo unataka kunipatia, nitaifanya because hiyo si kitu mbaya. Hata Uingereza walianza na hiyo, wakaona hiyo ija succeed, wakakuja kwa Sabina Chege, wanasema ati Sabina Chege amenibuy. Mimi Sabina Chege namjua na namheshimu sana, lakini hata hatuna uhusiano ule wa karibu mimi na yeye. Ikatoka hapo sasa wakatime hii kitu, unaona hawajaiweza kunishika, wameishi kunitafuta. Ushaona mtu anaishi kukutafuta hivi, wakati amekushika na kushika ile design ya Moses Kuria yenye alisema hivyo, anakamata hivi, ana hang nazo, because let me tell you, they've got a chance. Sasa ndiyo hii. So wameescalate mambo sasa hadi imechange story ati Mercedes Benz sasa sikubaiwa na Sabina Chege, sasa nimebaiwa na jamaa mwingine, wanasema ati yeye ni gay, ako Mwea. Are you getting me? So ati sasa nimebaiwa na yeye. Okay, si wakue tu, wakue, let them be true to themselves. Yeah? As in, na wafuatanishe story yao, let them be consistent. Waache kushinda wakimove watu. Raia si watu wa kubeba beba ufala. Yeah, waache mambo mingi.
And talking about that, by the way, hizo rumors za watu kusema you're part of the LGBTQ+ community, sijui hizo venye uli receive watu wakiongea hivyo, sijui uli react aje?
I didn't react. I'll be very honest with you. What I can say is, I have never been, I'll never be, and I'm not. I'll tell you this for a fact. Mimi, like I told you, I'm very spiritual. Na familia yetu ni familia inaogopa Mungu sana. Kwetu kuchora tattoo ni hatia. Even after nimeenda hizi show zangu zote za majuu na hii usanii yangu penye jina imekuwa, mimi sijaichora tattoo. Juu kwetu kuchora tattoo ni hatia. If you look at this, nilikuwa nimetry kuweka studs zile za nilikuwa naona sasa hiyo ni usanii, nikiingia kwa usanii. Siku moja nilienda kwa mom nikiwa nimevaa studs zile magnetic, akanipigia nduru. I'm telling you the truth. Kwetu Unaona venye mnaendanga mkisaga huku, huwezi fanya hizo vitu. To those that know me, wananijua vizuri. All these people, they know very well. Like I told you, history sasa yenye iliata kuja walijenga ati mimi ni gay. They were building their story. They knew this case is not going to take me anywhere because they knew very well I've not killed Jeff. I am not guilty. And they knew that I know. But they are in the 48 rules of power, there's a rule that says, crush your enemy completely. So they had their chance to do it. That's why they were doing it from all corners. But believe me or not, about being gay, women love me and I love women. So I am not and I cannot be.
Because during that time, rumors zikaenea, ndio sasa tumeona your girlfriend. Was it a way of just proving?
Actually, let me tell you something. Yeah, I'll want to wait and see what is going to emerge after. This is showbiz. We are all in showbiz. I'm sorry to say that you all don't know my girlfriend.
Hey.
That's all. So hamkuiona hii mambo haikutokea ati ndo nikaanza kupost msichana. In fact, hii mambo ikitokea kama leo, tulikuwa tushaanza kupost hizo vitu for quite some time. Not that ati ilitokea ati ndo ati naanza kucover up ati kuonyeshana mi si gay. No, I didn't even owe anyone explanation ati me. They know I am not gay. Believe me or not, they know. They know. And what pisses me off, you know ni nini? Hawa watu wote musicians wenye mi ushinda na wao na tabia yenye wanafanya ndio mimi hufanya na tunafanyanga pamoja, ama kuna mmoja nishaiguza hivi maybe nikapita nikaguza nyuma yake, na wao waache kubeba watu vibaya, waache kuniharibia jina na kutry kuonyesha watu ati mi si shoga and siwezi kuwa. In fact, all of the women I've ever had, they know them. Na wanajua, na siwezi kuwa najifichanisha. Hii kitu ni kitu hata watu huzaliwa nayo bana, si kitu na sioni hata wao watu. Let me not even talk about them. It was the most painful thing kwangu kushinda hata hizi vitu zingine zenye mlikuwa mnaniekelea. Juu I expected hata nyi wasichana wakati mwingine mnakuanga fake sana. Juu I expected all the ladies wenye mi nishaipitia watokee waongee waseme mi huyu msee mi hakuni hajai niomba nyuma. Huyu msee si gay, labda amechange jana usiku. For real. But wote shh. Sometimes nilikuwa tempted ku leak nudes, but ni sawa. Anyway, that's it. Yeah.
How did you mourn Jeff?
I mourned him from my heart. I'm still mourning him. I'm still mourning him up to now because I was denied the chance to mourn him the way I would have wanted to mourn him. I tried all I could. I reached out to the family. I called Samidoh. I called the brother to Samidoh. My mother called Samidoh. Anamwambia, please turuhusini tushirikiane. Hata hii pesa yenye nilikuwa nipatie Jeff akinijengea shop, please naweza toa ikuwe msumari. I'm very sorry, hata hawezi jua, wao hawezi jua, but ilibidi nitolee kwa group fulani ya Kamukunji. Yani mtu alikuwa rafiki yangu, sikuweza kupata hiyo chance ya kumourn. To them, they already have that in mind ati niliua mtoto wao. Na hawa watu imefika extent hadi wameniachia. Unaona venye mtu anaweza kucurse, hadi shosho ya Jeff anatokea anaongea akinicurse, akisema venye nitateseka, venye nitapata shida na venye nitafuatwa na spirits za Jeff. I think this is the right time yangu nimwambie wazidi kuomba Mungu. Mungu awalipishie kama niliua Jeff. Mungu anitese na asiwe nipatie amani, lakini kama sikuua Jeff, aki imagine mtaona Mungu, imagine mtaona venye Mungu atafanya. Because let me tell you something, hakuna venye unaweza curse mtu ati mtu achukiwe hadi na mchanga ya kwenye anaishi. Those are the prayers zenye walikuwa wananiombea. Mi sitawaombea mabaya, nitawaambia, let me tell you, and I'll be very honest with you, despite the fact that they may want to act like they are very confident, if they are confident about it that I killed Jeff, nikwambie kitu, mimi naamini Mungu aishie mbinguni, but kama wako confident, hata kuna kuanga na uchawi. Nimeona wakishinda wakinidea ati sasa twende Kitui, please tell them to go.
Mwenye aliua Jeff, kama Jeff aliuawa, na kama Jeff aliuawa, believe me or not, hii kitu haingezimwa. The DCI, the homicide, all the pathologists, CS Interior, the government at large, hawangefichilia hii kesi na venye ilikuwa na pressure. Ningekuwa nishashikwa, wangenishika na wanifiche, wangeniangamiza. Juu nikwambie it's such a bad act. Hata venye ilikuwa inaletwa kwa media na kwa news na kila mahali na hizi online vitu, ati venye kijana hadi alirepiwa and everything, then akauawa. And I am telling you this, if they are sure that I killed Jeff, waende waroge, si uchawi itanipata na mtajua nyinyi wote wenyewe that guy ndiye mwenye aliua Jeff. But haki ya Mungu wachunge sana, wakienda wapate sio mimi, hiyo kitu inawarudianga na itawagonga na itawamaliza wote. Tuachange kukua quick na kujudge watu. Penye tunaelekea ni kama tunaenda kumaliza wema. Wema ni humanity. I remember when I bought my Mercedes Benz. Hii story ilinikumbusha hiyo kitu sana. I am a giver. I love giving out. Napenda kupea watu, kama uko na shida napenda kusaidia. But I remember after I bought it, nilikuwa natoka show Nyahururu, nikapita mahali panaitwa Ol Kalou, katikati ya Ol Kalou na place inaitwa Captain, nikapata wamama, mvua ikaanza kunyesha, mvua heavy sana. I swear, do you know, ilibidi nimesimamia hawa mama juu naona wananyeshewa kabisa, na wakaingia kwa gari yangu, nikawabeba, nikaenda nikawaweka town inaitwa Captain. So all along nilikuwa naangalia na hii kioo ya nyuma, naona wakiulizana ni yeye. Unaona hiyo ile ya wanashuku ama ni mimi ama si mimi. Then nikamwambia ni mimi. So venye niliwaeka, they were so happy until mtu karibu apige magoti juu ya kufurahia. Now I want to ask you, wewe unaweza enda na mtu kwako ukamuulie huko, hata ukuwe wewe ni mwenda wazimu aje? How many places do you think I know? If really I wanted to kill Jeff, ningeenda na Jeff kwangu, ningeenda na yeye nimuue. Na kwangu kwa nyumba yangu kuna balkoni kubwa sana. Jeff kama aliuawa, hiyo space yenye ametokea ni space huwezi tupo hata na wanaume 10. Juu utakataa, utashikilia, utakataa. Na for your information, Jeff alianguka kama ameshika simu yake. CCTV zilionyeshana. Kumaanisha nini? Inamaanisha mtu alikuwa hai. Kwa nyumba kuna balcony kubwa sana yenye ina face Safari Park nyuma. If I wanted to dump Jeff, si ningemrushia tu hapo. Why should I? But why am I? Why should I even think of killing? Unanipata? So penye tunaelekea, unaona hadi familia sahi haitaki kuniona nikiwa mtu mzuri. Inaniona mimi ni mtu mbaya sana. Where we are headed, we are burying humanity. Because do you think sahi nitaienda nisimamie mtu akinyeshewa ati nimweke hapo mbele, na nikimbeba tupate accident tukiwa pamoja, God forbid, na nikimbeba akuwe ni mtu asthmatic, baridi muingie, ataki mgonge, aende kwa bahati mbaya apoteze maisha yake. I am telling you, let's be very careful. Hata tukichimbiana shimo, tusizike utu, tusiue utu, because I thought ni utu wewe ukiwa mgeni wangu na tumekunywa nawe, tumeshinda nawe toka saa 9, yeah? Saa hii ni saa 9 ya asubuhi, yeah? Nitakuachilia uende ukapate accident na huko, ama uende ukafanyiwe vitu na huko. Nikikupeleka kwangu inamaanisha I know it's the safest place ever. So when things turn, let me tell you, this was an accident. Yenye, we are all drivers. You know something, we drive every day. Na kila wakati ukidrive unapatanga gari imegongana, gari imefanya nini, na sisi hatujaipata hizo vitu. Unadhani ya watu ni Mungu anakuanga wamekosea? Hapana. Kuna wakati unasikianga instance ati mtu alikuwa ana drive wakiwa watu 5, mmoja tu ndo amekufa. That's an accident. Juzi kuna wengine nilisikia mmoja alikufa peke yake mmoja, then unasikia mwingine anauliza nani ameua huyo mtu. I'm like, oh, so you wanted wote wakufe ndo ionekane si kuuliwa ameuliwa. Let's not bury humanity in the name of kuharibia wengine jina. Yeah.
Financially, how much loss have you ni loss, how much have you lost financially?
I wouldn't want to talk much on that, yeah? But what I would say is, yeah, when I was doing my shows, time after time, weekend after weekend, I had bookings, of course.
Maybe like from Thursday, Friday, Saturday, Sunday, or Friday, Saturday, Sunday. And where my name was nikiimba Mugithi, hiyo wakati kabla hii mambo, I was making quite some good money. And the fact that sijafanya hizo shows miezi 3, 3 months, money. But what do I say? I thank God for the fact that I am still alive. The same me mwenye nilikuwa na grind hiyo time, Mungu atanipatia tu hiyo time tena. Mungu anakuanga na time ya kujionyeshana. Na Mungu hujionyeshana na njia mingi sana. Mungu anaweza leta pain kwa maisha yako ndo akuonyeshe yeye tu ni yeye. And by the way, this thing has made my relationship na Mungu ipande sana, ipande zaidi. So one thing I know and I believe is that I've lost a lot of money. But Job said in the Bible, I came to or in this world without anything, and I live without anything. Blessed be the name of the Lord for everything. Yes.
We are winding up.
Yes.
Recently umekatazwa kuingia home kwako. Why?
Hii ilikuwa tu ni vurugu. Let me tell you, there are people who take advantage of situations. So unapata watu wanatry kukuongezea pesa yenye haiko. Unapata mtu hata anatry kukuambia ati sasa ile wakati mimi sikuwa nakaa Redwood wakati hii mambo ilikuwa inaendelea, ati kulikuwa na maandamano iliendanga huko kwa Redwood. Yes, I saw it on TikTok. Watu wa kiriot wameenda huko. Ati sasa wanataka niwalipe 40,000. I pay them 40,000 ati ya security. They added their security. They didn't consult me. I was not living there by then. Are you getting me? And then it is their work washughulikie security yao. Nini about apartments na mambo ya safety ya tenant wao. I shouldn't be the one mwenye nasimamia the apartment. So venye nilikataa kulipa, nikawambia sitalipa. In fact walifanya hivyo juu nilikuwa ni move the following day. So that's why wakafanya hivyo. But inaendelea, hata sijarudi hapo. By the way, me I have Airbnbs zenye mi hukomboesha. So I believe watafungua wakitaka, juu na mimi sitatoa hiyo pesa yenye wanataka nitoe. Yes, that's it. Yeah.
Where do you go from here?
Mimi,
Yes, in terms of you as a person, your career, just everything about DJ Fatxo.
I live my life to God. Let him control me. Let him take me through. He knows better where he wanna take me. I might be thinking that I'll get back to music, but no, maybe I won't. I told you I am a jack of many trades. I have so many ways of surviving. Mimi si muoga wa maisha ati nitaogopa kunyoa nywele yangu na ni munipate nikiwaoshea magari pale. Bora nikule na nishibe na nijue na natambua na naamini Mungu wangu, of which siombi hivyo, lakini what I know, kwa hiyo swali, God has me. Mungu ataniongoza. Sijui hata mimi mwenyewe siwezi kuambia ati nitaenda hapa. Watu wengi wataanza kusema yeye atafanya hivi, acha uone atafanya. No. Kitu yote yenye utaona nimefanya ni Mungu mwenye anani guide. Juu nilishajua mimi na Mungu tuko aje, na kenye anasema nifanye nafanya, na nikifanya ni ngumu sana ikose kuwa successful juu Mungu ako na mimi. That's all.
Speak to your fans, your haters, speak to the public.
To my fans, I would just love to say, God bless you so much. It was such a difficult moment. If you still have maintained your loyalty to me, you still believed in my innocence, you still do believe in my innocence up to date. May God bless you so much. Because what you know for you, hata singepata hii nguvu yenye niko nayo hata ya kukuja kuulizwa hizi maswali. Juu hapo hata kwa mitandao unapata kuna watu wenye bado wanaona nikitukanwa, naona wenyewe wanatukanana, mimi hata siwajui, wanatukanana kwa niaba yangu. So I'm like, God bless you for that. For my haters, please, it's because of your hate that I'll continue thriving, that I'll continue putting more effort. For me not to be seen by you down, I really work my ass hard, more than you even think. But I would also want to change your mind.
Sit down. When you're hating a person, please go deep into it and know, why am I hating on this person? Do I even know him to start with? Have I ever known him on a personal level? Have we ever interacted? Because most of the people that hate us, they don't even know us. They've never even taken their time to do their research on knowing who we are. Mind you, I can swear to the living God, it's not 1,000 times I have interacted with people and they are telling me, more than 1,000 people, after interacting with them, unasikia mtu anaanza kuniambia aki pole. Namuuliza pole juu ya nini? Maze mimi nilikuwa naonanga ukiwa maringo. Mwingine ananiambia maze nilikuwa nimeambianga wewe ni mtu maringo, nilikuwa nimeambia wewe ni mtu mbaya. But after tumeinteract, msee anaona we are so down to earth, we are so humble. Ana feel hiyo, take your time. As you hate, take your time. But on this Jeff matter, I would love to say, may Jeff soul rest in eternal peace. He was my friend. There is no way I could take his life. I could not have taken his life because I am not a killer. I am just a musician. Kamtu tu kanajaribu kuamka kakwa tu na favor ya Mungu na grace ya Mungu. Hakuna kitu ingine, hakuna pesa hiyo yoyote yenye wanasema. So niseme tuko pamoja zaidi. Ukipata time pitia kwa channel yangu, subscribe, maybe naweza wa surprise. Pitia TikTok yangu, pitia IG, Facebook, tufuatane na tuendelee na grace ya Mungu itu lead, na tuache chuki sana, tuache ile raha ya kuona wengine wakianguka. Juu hata tukianguka, for instance, nikitoka kwa Mugithi industry ama nikitoka kwa industry leo, hakuna mtu atakuja kuni replace aanze kucheza kinanda. Na hata akicheza hatacheza venye mimi hucheza, hata akiimba hataimba nyimbo zenye mimi huimba. Kila mtu, baraka za mtu zinakuanga ni kama kwa usanii, ni kama mko kwa hall, kila mtu amefunguliwa kadirisha kake. So uko na chance ya kutoa art yako nje through kamwanya kako, and you do it in your unique way. So tutazamane na tuombeane zaidi, na nashukuru. Yeah.
Tunashukuru pia, asante sana.
Thank you.